Alhamdulillah, kama wameshaharibu mimba, tunaangalia mimba ilikuwa mwezi ngapi. Kama ilikuwa hajafika mwezi 4 mimba, sala ataendelea. Yaani kama mwanamke ana mimba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hajafika mwezi 4, mimba imeharibika, sala tasali tu. Hii haitwi nifasi, inaitwa damu ya infection tu. Sala haizuii wala somo hii. Umeelewa vizuri? Lakini damu nifasi, sheria inatambua nifasi baada mtoto ishafika siku 120 ambayo ni mwezi 4. Kama kuja hadithi Mtume sallallahu anasema mmoja wenu itakuwa yani tone, yani mudqa, nutfa, kama mate hivi, mani au nini, siku 40. Kisha itakuwa damu imeganda siku 40, 80. Kisha itakuwa nyama, alafu Allah amtengenezea mifupa. Ya 40 mara tatu siku 120. 120 maana yake mtoto kwa tumbo ya mama ishakamilika mwili. Mtume anasema hapa Mungu anamtuma malaika, anampuliza roho na anaandika ataishi umri ngapi, atakufa lini, itakuwa riziki yake riziki gani, yani mfano anakunywa lita ngapi au tani ngapi maji na tone ngapi anakula chakula. Wote Allah amepanga, siku ile amepanga. Huwezi kuvuka riziki yako. Kisha ameandika huyu siku atakufa, na ataandika atakuwa mtu mwema au mtu mbaya. Siku nne, yani kitu nne anaandika. Hawa baada kufika mwezi 4 tayari mtoto huyu mtoto ni binadamu na roho. Ni hamna tofauti wewe na yeye. Kama wewe riziki yako kila kitu imepanga, Allah huyu mambo yake yote amepanga. Siku yeye bado hajatoka duniani.
Kabisa.
Umeelewa vizuri? Sasa kama mtoto baada ya mwezi 4 meharibu mama nyumba. Miezi 4 mimba, mitano, misita, misaba, minane mpaka 9 hii ishaharibika mimba, atakaa nifasi. Atakaa nifasi kwa 40, ambayo imekuja hadithi kina mama wengi asilimia nyingi wanakaa siku 40. Lakini kabla mwezi 4 sheria haitambui. Bado hakuna maana nifasi maana yake ni Kiarabu. Nifasi neno Kiarabu ni Kiswahili asili yake. Mimi nakwambia Abu Fatma, nipe nafasi hapa nikae, nisogee. Maana yake ni sogee kidogo.
Kupisha.
Na mwanamke aliitwa nifasi, maana yake alikuwa mtoto ndani ya tumbo ametoka, amepata nafasi, yani ile mzigo kwake umetoka.
Mtoka.
Sasa kabla hajapata hajapuliza roho, sio mtoto, ni kipande wa nyama tu.
Kama.